Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Yaqulu jalla wa ala: inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'i alfajr. Ndugu zangu, twaendelea na durusi zetu, tuko katika kumi la mwisho. Tumeeleza habari ya Lailatul Qadr na utukufu wa Lailatul Qadr, na kama tulivyotangulia kusema tumeshaingia katika kumi la mwisho. Allah twamuomba tutakabalie siku 20 zilizopita na tujalie iwe ni wenye kufanya ibada na wenye kutakabaliwa katika hili kumi la mwisho. Na ambaye yoyote ya Allah umeshaandika katika lauhi al-mahfudh kuwa atakuwa ni mwenye kutangulia kwenye kabr, twakuomba umruzuku husna al-khatima, twakuomba ujalie kauli yake ya mwisho la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivyo ndugu zangu, katika kumi la mwisho ibada za kufanya katika masiku haya 10 ya mwisho, kwanza ni qiyamu layl, kisimamo cha usiku kuswali. Mtume asema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kuswali Ramadhan kwa iman na kutaraji malipo ataghufuriwa madhambi yake yaliyotangulia. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Fanya ibada nyingi ndugu yangu, hizi si siku za kulala, ni siku za kukesha kwa ajili ya Allah, si siku za kuangalia mpira, kuangalia soka, Man U, Man City, Barca, Real Madrid, kucheza keram, kucheza karata. La, ibada za kufanya masiku 10 haya, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Mtume asema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kuswali Ramadhan kwa iman, kwa ikhlas, kwa yaqin, kwa mimi nafanya kwa ajili ya Allah na kutaraji malipo, ataghufiriwa madhambi yake yaliyotangulia. Anajua kuwa mimi nafanya hivi na Allah atanilipa mema. Ukiangalia mpira hulipwi mema, ukicheza keram hulipwi mema, ukicheza karata hulipwi mema, bal niazime shikio lako. Ukiangalia mpira alhabib, jiulize nafsi yako, usitake fatwa. Mimi naangalia watu 25 mapaja wazi. Yaruhusiwa mwanamume kuangalia mapaja ya mwenziwe? Jiulize hivyo tu, usitafute shekhe wala alim kukujibu. Zile dakika 90 ambazo wewe waangalia, wafikiria, wapata thawabu. Ndugu yangu, ibada za kufanya katika masiku haya 10 ya mwisho, Ya kwanza ni qiyamu llail, kufanya ibada, kusimama, kumsujudia Allah. La pili ni kusoma Quran, kwani huu ni usiku ulioteremshwa Quran. What a coincidence! Ma hadhihi sudfa! Iwe wewe wasoma Qurani usiku ambao Qurani imeteremshwa. Ya Rabbi, ya Allah! Imekuwa mtu unapomwambia shekhe kuangalia mpira ni upuzi, kuangalia mpira hupati thawabu, shekhe, imekuwa ni vita, mtu yuwa kukasirikia. Jambo la pili ni kusoma Quran. Usiku huu ukaupata na wasoma Quran, ndio usiku wa kwanza iliyoteremka Quran. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan ambayo imeteremshwa humo Quran ili iwe hidaya kwa watu na hoja bayana za hidaya na alfurqan, upambanuzi. Jibril alayhi salam alikuwa akimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku wa Ramadhan akimsomesha na kumsikilizisha Quran. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora mwenye matendo mema na wa watu, na alikuwa mbora zaidi katika Ramadhan kwa sababu Jibril alikuwa akimjia kila usiku wa Ramadhan akimfundisha Quran. I'tikaf msikitini, kutia nia kubakia msikitini kwa kufanya ibada humo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Tia nia ya kufanya i'tikaf. Aisha anatuambia radhiyallahu anha, kana an-nabiyyu ya'takifu fi kulli Ramadan 10 ayyam falamma kana al-aam alladhi qubida fihi i'takafa 20 yawma. Mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikaf kila Ramadhani siku 10. Ulipofika mwaka wake wa kuaga dunia alifanya itikaf siku 20. Itikaf ni kutia nia kuwa wewe utabaki kufanya ibada msikitini, unasoma Quran, unaswali, unamdhukuru Allah, unamkumbuka Allah, unamswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika siku 10 hizi, katika masiku haya, omba maghfira, kwa sababu ni hatari mtu itokee Ramadhani bila ya Allah kumghufiria madhambi. Siku hiyo Anas wa ghairuhu radhiyallahu anhum wanatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mimbar aliitikia kwa kusema amin, amin, amin. Qila ya Rasul Allah alama ma amant? Qal atani Jibril faqala ya Muhammad raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayk qul amin faqultu amin. ثم قال رغم أنف رجل دخل عليه شهر رمضان ثم خرج فلم يغفر له قل آمين فقلت آمين. ثم قال رغم أنف رجل أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة قل آمين فقلت آمين. Imepokewa kwa Anas na wengineo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alipopanda juu ya mimbar aliitikia kwa kusema amin, amin, amin.
Alipoulizwa kwa nini ameitikia hivyo, akasema amenijia Jibril akasema, e Muhammad, ole wake yule ambaye unapotajwa hakuswalii. Ya Allah, ole wake yule ambaye unapotajwa hakuswalii. Sheikh, kuna hatari katika dunia ya leo shekhe. Bin Adam Waislamu wametiwa kasumba ya mpira, kupenda mpira. Mwangalie yule mtu ambaye apenda mpira, goli inapofungwa, yani aitoa ile gol, na pengine mtu yule yule aizatajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimswalie. Twamuomba Mwenyezi Mungu atughufirie. Amwambia, e Muhammad, ole wake yule ambaye unapotajwa hakuswalii hivyo, hakuswalii hivyo, sema amin. Nasema nikasema amin. Kisha Jibril akasema, ole wake yule ambaye umeingia mwezi wa Ramadhan kisha ukatoka bila ya kughufuriwa, sema amin. Nikasema amin. Kisha akasema, ole wake yule ambaye amewakuta wazazi wake au mmoja wa wazazi wake lakini wasimuingize peponi, yani hakupata radhi zao, hivyo sema amin. Asema nikasema amin. Al-Albani, Sheikh Al-Albani rahimahullah tuambia hii ni hadith sahih. Huu ni mwezi wa ibada, hizi ni siku za ibada, hizi ni siku za birrul walidain. Katika dua ya kuomba katika siku 10 hizi za mwisho, Aisha radhiyallahu anha annaha qalat ya Rasul Allah araaita in wafaqtu lailata alqadri ma ad'u? Qal taqulin Allahumma innaka afuwun tuhibbu alafwa fa'fu anni. Imepokewa kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba alisema, e Mtume wa Allah, je, nitakapojaliwa kufika usiku wa Lailatul Qadr niombe nini? Je, nikiudiriki usiku wa Lailatul Qadr niseme nini? Niombe nini? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Allah, e Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndio mwenye kusamehe, unapenda kusamehe, basi nisamehe. E Allah, Allahumma innaka afuwun, hakika wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe. Ya Allah, katika siku hizi 10 za mwisho wa Ramadhan ni siku za dhikrullah, siku za kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, ni siku za tasbih kwa kusema subhanallah, siku za tahmid kumsifu kwa kusema alhamdulillah, siku za tahlil kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah, siku za takbir kumtukuza kwa kusema Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Unaendelea tu, na unapoomba unasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. E mume, wewe mfundishe mkeo dua hii. Wewe mke ikiwa waijua, mfundishe mumeo. E nyie wazazi, wafundisheni watoto wenu, banati zenu, wafundisheni jirani kuomba dua katika usiku huu.
Ni usiku wa kuomba dua. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Baqara aya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi ni qarib, yukaribu daima kwa elimu yake ambaye anaijua yeye jalla jalaluhu. Naitikia maombi ya mwombaji anaponiomba, basi waniitikie mimi na waniamini mimi wapate kuongoka. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib, qarib. Ya Allah, twakuomba uturuzuku usiku wa Lailatul Qadr. Twakuomba ya Allah utukumbushe kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bayinatin min alhuda wal furqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.